Ni siku nyingine nzuri kabisa. Karibu sana mtazamaji wa Global TV katika Global Entertainment. Naitwa Given Mashishanga. Lakini zaidi ya yote niwashukuru sana Vodacom ambao wamekuwa pamoja na mimi, na kwa sasa wanakuambia ishi kituzo na Voda Tuzo kwa kubonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha unachagua Tuzo Point ili ufurahie ofa kibao sana kutoka Vodacom. E bana, siku hii leo tumeweza kupata bahati ya kufanya interview pamoja na Mr Benefisho.
Ni huyo mimi sasa, baba la baba Dingila ipambana pambana ela yote, yani ni yedede yente aikatai aikatoksi aikatororo aisokoti bablide.
Mambo vipi Venetia?
Mambo ni yedede yente.
Uko poa?
Mambo yani ni yedede yako ile pale pale. Mambo ni muinamo msimamio.
Okay, hebu tuzungumzie kuhusiana na brand yako ya sasa hivi. Wanch, Wanch, yani ukisema tu hivyo mtu anamuelewa kwamba unamzungumzia nani. Wameipokeaje mashabiki wako?
Mungu ametisha yani. Watu wanazidi kunata na biti, wanapenda hiyo mavitu yani mpaka ni nashindwa cha kusema. Nawashukuru, napenda, nafurahi na sijui nisemeje, yani nafurahi kinyama kwa sababu watu wanazidi kushow maupendo, ma love kwangu, wamependa, wameipokea vizuri. Namshukuru sana God.
Tofauti ya brand yako hii hapa na brand zingine ambazo zimepita ulizokuwa ukicheza, ukionekana tofauti, Masai, Mbabu, Mwinjilisti, ipi ambayo unahisi mikiki zaidi kuliko zingine?
Mimi nadhani zote zilikuwa katika mtazamo mzuri wa kufanya uchekeshaji, lakini hii kidogo, sio tu kidogo, imekuwa na blast out. Yani hii imekuja kutisha kinyama, watu wanaikubali kichizi. Kwa hiyo kwangu mimi this is the best.
Okay.
Yeah.
Tunazungumzia movie ya Sema ambayo ilionekana mle ndani. Kwanza tuzungumzie kuhusiana na movie ya Sema then Tena, kwa sababu kuna movie nyingine ambayo bado ipo kwenye production, movie ya Tena. Sema kwanza ulicheza, ilikuwaje wakati unacheza ile movie?
Sema nilicheza kipande kidogo sana kwa sababu nilikuwa na mambo mengine na catch up nayo tofauti na nilichokuwa nakifanya, so nilikuwa na scene ndogo sana tofauti ambavyo na casting nilikuwa nimepangiwa. Kwa hiyo kwa sababu mambo ambayo alikuwa ameleta wale mafekeche fekeche mafrekeche tonic yakasababisha mimi nikashindwa kutokea kwenye kombe la Sema kama yote, lakini vile ulivyoiona pale nilifanya scene moja fupi sana ambayo ilikuwa ni kipande tu ambacho mimi na play kama niko na gang moja na bwana mjeshi ambaye ni mwizi mwenzangu, na yeye amedanywa huko kwenye hilo linyumba ameshindwa kutoka. Mimi niko pale nimeshataitisha wa kwangu yuko hapo Danta, kanichomolea bakubaku moja, nikachukua nikakwara, nikazama zangu cheche wanji, nikaamsha popo. Sasa alikuwa ananipigia matingilingilia, anataka kunielezea habari za huko zinazotokea. Nikamwambia baba Dingi, pambana hela yote utoke.
Okay, hongera sana. Sema Tena, hii ni Tena, tunazungumzia Tena, achana na Sema. Kwa nini zina uhusiano gani hizi movie Sema Tena?
Yeah. Ni movie ambazo hazitaji maneno mengi, zinahitaji via actions za kuangaliwa. So hatukutaka kuelezea sana. Kwa hiyo ukiambiwa tena ni tena, ukiambiwa sema ni sema. Kwa hiyo sisi kikubwa katika Tena ni movie ambayo tena na tena utarudia kuiangalia tena. Kwa hiyo unatakiwa uwe tena unatulia tena sana sana ukiwa umekaa mahali uangalie hiyo movie. So ni movie ambayo bado hatujaifanya na it's going to be the very biggest movie in East Africa, and I think Africa yenyewe haijaifanyika. So kwetu sisi ni movie ambayo ni bahati pia kupata casting na naitazama kama movie fulani ambayo inakuja kuleta mitazamo mipya sana hasa kwa waandishi wa movie, kwa sababu tutakuwa tutoke nje ya box. Mimi sijaifanyaga movie actually kubwa na sijai kuwa, lakini kwangu mimi the story ninavyoiona na how we go, I say inakuja kuleta kisanga na robo huko.
Okay, tunategemea kumuona Mr Benefisho kwenye movie ya Tena akicheza kama nani?
Nyie tegemeeni kumuona ni baba la baba Dingila ipambana ya wote, ni mimi si ndio baba la baba, ni mimi yani ni ngumu kumeza. Kindekere tu hivi unajua ni bad guy. Kwa hiyo pale nitakuwa katili kinyama, yani nakamata yani huyo jamaa nakatakata kinyama. So mimi nitaplay kama jamaa mmoja ambaye ni mtu ambaye I'm a crime man. Umeona? So that's how my character will be kwenye Tena.
Unaambia nini mashabiki wako sasa ambao kwa sasa wanakutazama kupitia Global TV?
Yaani nawakubali kinyama. Yaani mimi nawakubali machali zangu wote mnaodekerei mwa vitu hapa kati nawakubali, na mtu asikwambie kitu aina wowote. Yaani huko ulipo mtu asikwambie kitu aina wowote, wewe pambana hela wote, pambania kombe, kamata mafekeche fekeche fikichi fokocho klinkinki kankanka kwichi kwichi kifo cha kokoro chini yedede yente haikatai haikatoksi kinichi kinachi wanchi wanchi cheche, pambana pambana ya hela wote nao maisha haikatai.
Okay, asante.
Yedede babdai.
Okay, hivyo ndivyo ilivyokuwa, lakini zaidi ni washukuru Jambo Food Product ambao kwa sasa wanakwambia kata kiu yako na bidhaa safi kutoka Jambo kama maji, juisi na vitu vingine vizuri kutoka Jambo. Unaambiwa ongeza nguvu mwilini kwa kunywa Jambo Energy. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu. Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako. Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.